Kitchen party inatakiwa iwepo kila siku kwenye maisha ya binti toka akiwa na miaka 5 mpaka 6, 7, 8 mpaka anaenda kwenye ndoa.
Okay.
Zile siku mbili kwa kweli hazitutoshi.
Lakini kabla ya binti kuolewa anapelekwa kwenye ile kitchen party. Unafikiri ule wakati ambao imebakia siku 2 kuolewa, yeye anaenda kupelekwa kwenye kitchen party kufundishwa maisha ya kuingia kwenye ndoa. Kwa ule muda mfupi unafikiri inaweza kuchangia yeye kuweza kutunza ndoa yake kwa miaka ya miaka ya kukaa na mume wake?
Kitchen party inatakiwa iwepo kila siku kwenye maisha ya binti toka akiwa na miaka 5 mpaka 6, 7, 8 mpaka anaenda kwenye ndoa.
Okay.
Zile siku mbili kwa kweli hazitutoshi. Siku mbili utaongea naye nini binti? Na siku mbili tayari anawaza gauni lake linamkaaje, anawaza atakavyoingia. Kwa hiyo pale hata ukiingiza vitu havikai, vinapitiliza. Lakini mama, ukiwa na muda na binti yako kwa muda wa kutosha kabla ya harusi, at least hata miezi 3 4, semesha kitu hicho hicho, semesha kitu hicho, kitaingia na kitakaa. Mimi nina mambo ambayo mama yangu aliongea na mimi nilikuwa na miaka 6, na mambo ambayo mama yangu aliongea nilikuwa na miaka 10, ninayo mpaka leo. Lakini walioniambia wakati wa kuolewa sikumbuki, kwa sababu tayari nilikuwa na vitu vingi kichwani.
Okay.
Kwa hiyo muda wa siku mbili kwa kweli haututoshi kuongea na binti, kwa sababu ya ulimwengu tulionayo na changamoto zilizopo. Kwa hiyo tuwe na muda wa kutosha. Mwanamke mwenzangu, uwe na muda wa kutosha na binti. Yaani at least mtu miezi michache, hata miezi 6. Si unajua anaenda kuolewa. Kwa hiyo anza kufundisha kitu kimoja kimoja.
Ndio.
Utafundisha labda mambo ya chumbani, utafundisha mambo ya sebuleni, utafundisha mambo ya jikoni, lakini utafundisha uwiano, kuishi na watu, kuishi kila siku ina muda wake, kwa sababu hatuwezi vyote, mtoto tunamrudikia. Kitchen party tu ni majumuisho ya vitu vyote kwenye dakika 10. Dakika 10, eti mwanangu, dakika 10 mambo ya kuishi miaka yote hatuwezi kuyamaliza yote. Kwa hiyo mama awe na muda. Mama ni mwalimu mzuri sana kwa binti. Mimi watoto wangu naongea nao, nawaambia, na nawaambia hii picha mnaiona mimi na baba yenu, msiende nayo kwa waume zenu, kwa sababu waume zenu sio baba yenu.
Ndio.
Mungu amempa baba yenu mimi, ananiweza mimi tu na mimi namweza baba yenu. Waume zenu nao wana design zao, wana vitu vyao. Kwa hiyo Mungu awape neema, muende kwa waume zenu mkawasome, mkaishi vile waume zenu wanataka. Kwangu chukueni huu utumishi tu nilio nao, vingine niachieni mwenyewe. Sasa kuna watu wanataka maisha aliyotoka nayo kwa wazazi wake aende nayo kwa mwanaume. Yule amekulia na mgambo, mama yake alikuwa mgambo aliyemlea, au mama yake alikuwa mwanajeshi. Sasa wewe umetoka na mtoto wa mchungaji, umezoea mambo sauti ya upole, kule ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huyo binti akiandaliwa, atajua tu kwamba huyu wa mgambo lugha zake ndizo za kijeshi jeshi, atamvumilia na maisha yataenda.
Ndio. Bila shaka atakuwa amejifunza binti ambaye anaelekea kuingia kwenye ndoa kwa mwaka wake 2025. Lakini mama, kuna hii kitu sasa hivi imeanza kuwa fashion kwenye ndoa. Unakuta ni harusini kabisa, ule wakati wa harusi, na upande wa binti anaweza akasimama shangazi, anaweza akasimama mama ukumbini, halafu akamwambia bwana harusi, mtoto wetu umemchukua, hana makovu, hajapigwa, tafadhali usimpige, akikukosea mrudishe nyumbani kwetu. Yaani wanampa ile kama ni command, usimguse, ni wa kwetu. Sasa ile unaona uhisi kwamba kuna kitu kinajengeka kwenye kichwa cha mwanaume.
Hiyo kwanza sio sawa. Kama mama amekomaa, niseme mama anayejitambua, sio maneno ya kuongea ukumbini ya kusema sio mtoto wetu hana makovu. Wanaenda kutengeneza familia yao. Kama wanaenda kutengeneza familia yao, waache watoto wakatengeneze mfumo wao. Tunachokataza ni kupigana, hicho haturuhusu. Hiyo sasa tunamwambia binti kuna vitu vya kuvumilia na vitu sio vya kuvumilia. Na ninaongea tena, binti unayenisikiliza, kuna vitu vya kuvumilia na vitu sio vya.
Ndio.
Mtu anasema nitakuua, mtu anakushikia kisu, mtu anataka anakukaba. Huyo mtu, hata binti mmoja aliniuliza juzi, asema mume wangu ni kichaa, kwa hiyo akilewa huwa anashika visu, anatupiga, alikashika katoto anakaning'iza. Nikamwambia mwanangu, hapo sio mahali pa kukaa.
Ndio.
Ni kweli tunaomba, lakini kukilala usingizi kitu gani kitatokea? Kwa wakati mwingine sisi wazazi sijui ni mihemko, tunaongea tu hana kovu, sijui ana nini, si mahali mlikula mmechukua mahali za watu. Sasa wewe umemuoza kwa mkuli au unategemea nini? Wale mila yao kutandika tu, japo kwa sasa hivi sio wote wanatandika.
Ndio.
Lakini hivyo vitu vingine sio vya kuviongea hadharani. Kuna vitu vya kumwambia binti, lakini pale wewe watakie tu maneno mazuri, kwa sababu shetani ni muongo.
Mm. Mm.
Amesikia mmesema kwamba asipigwe. Sasa atafanya kitu bwana, kwa bahati mbaya tunaye shetani kampitia kibao, binti kafunga mizigo kwa asema nyumbani kwetu sijafukuzwa.
Nyumbani. Mm.
Hivyo wote tungekuwa tunamna tusingekaa kwenye ndoa. Sio kwamba baba zenu hawajatukosea. Wewe kamuulize mamako, babako hajawahi kumkosea mamako.
Mm.
Lakini kwa nini alikaa?
Mm.
Kwa sababu alijua kwamba nimekuja kuishi kwenye hii ndoa na sina mpango wa kuondoka.
Mm. Mm. Bila shaka leo kwa Mama Chris tutajifunza vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya ndoa. Bado tukiwa tumebakia hapo hapo kwenye masuala mazima ya sherehe mama. Siku hizi ukumbini mabinti sijui ni furaha ya kuolewa ama ni uoga ya kuona maelfu pale ukumbini, wamekuwa wakiongea bila kuwa na kiasi, bila ya kuwa na mipaka.
Hapo ni maandalizi tu. Lazima mama umfundishe mtoto wako kitu cha kusema.
Mm.
Sisi kanisani kwetu tuna utaratibu. Tunamwambia mtu stai sisi wazazi wenu, mtuheshimu sisi wazazi wenu.
Okay.
Mnapokuwa pale mbele za watu, elewa kuna maaskofu pale, kuna wachungaji pale, kuna wakwe pale, kuna vitu mnaviongea au kuna mambo mengine mnayafanya pale. Tusiige tamaduni za kizungu. Sisi ni Waafrika, tuna tamaduni na tuna mila.
Mm.
Sasa tufanye tuwe tunainamisha vichwa chini namna hii, kama sisi wengine ni Wanyakyusa, watu wa mila sana. Sasa mnaanza kufanya pale mbele, si mnalishanaje? Mnajua wenyewe. Hayo jamani, si mna muda kule mnakoenda kula chakula, nendeni mkalishane mnavyotaka kulishana, lakini pale mtu stai sisi wazazi.
Mm.
Ndio hicho unachokuta binti anaanza anaongea, mwingine aliongea statement moja mpaka watu wakaanza kujageti, hata watoto wasio wa viunoni mwako. Sasa watoto wasio viunoni mwako maana yake nini? Unajua kuongea mbele za watu nacho ni kipaji, sio kila mtu anaweza akaongea.
Ndio. Bila shaka.
Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie ukifika pale, kiweza yani kiremisha kalili kitu cha kuongea.
Mm.
Shukuru Mungu kwa kunipa mwenzi wangu. Jamani, tunaomba maombi yenu tuwe na ndoa ya baraka. Asante, tumemaliza.
Mm.
Hayo maneno mengi wala yakupi sifa.
Mm.
Wala sio ufundi. Kama huna ufundi wa kuongea, tuachie sisi wenyewe ambao tumezoea kusimama mbele za watu na tukaongea, tuachie.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikusi binti unayenisikiza sasa hivi, maneno mengi sasa hivi watu wasikia wameanza, umekuwa na wewe karedio. Acha huo uvuvuzela, wewe ongea tu, Bwana namshukuru Mungu, asante kwa kunipa mwenzi wangu wa maisha, huyu ni baba ya watoto wangu. Jamani, tunahitaji maombi yenu, Mungu awabariki. Inatosha.
Mm. Lakini sio tena ile kuanza kuongea mpaka unakuta kuna muda mwingine hata bwana harusi akiangaliwa pale mpaka na yeye anashangaa maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa cha mwenza wake.
Sasa ile ilivuma kwamba sitaki kiki. Wanaume wakati mwingine wanakuambia sitaki kiki, mwingine anakuambia sitaki kabisa maneno unayoyaongea.
Mm.
Wanakasirika wanaume, hawapendi. Alafu wanaume wengine ni watu wa aibu.
Ndio.
Wewe nakupa huu mkanda. Mkanda huu usiufungue popo. Wewe, kwani haya maneno ndio yanasaidia nini? Kinachomfanya mwanaume atulie ni kwenye magoti yako.
Mm.
Wewe na Mungu, pambana na hali yako na Mungu. Lakini kwani suruali ukimuonyesha mkanda ndio anaweza asifungue? Oh, hii saa wewe ujue muda wa kurudi nyumbani. Hayo ni maneno tu. Subiri ukifika kule ndani ndio utajua kama anarudije saa ngapi.
Mm. Mm.
Maana wakati wa uchumba wengi wanavaa makoti.
Ndio.
Lakini wakati wa harusi koti analivua unaiona kabisa na ngozi ya njano, ya kijani, ya pinki, ndio utajua tafsiri yake.
The Spirit Show.